Habari gani mabibi na mabwana, boys and the girls, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Paula Kajala. Paula Kajala, picha ambayo ameiposti imenifanya nijiulize maswali mengi sana. Ni picha hii hapo ambayo naitazama hapo, ameposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Ameposti picha hiyo ambayo inamuonyesha akiwa na mama yake mzazi akiwa amebeba mtoto mdogo kweli kweli. Maswali ambayo nimejiuliza, je, Paula Kajala atakuwa ashajifungua? Paula Kajala ameshaanza kuitwa mama? Wakati taarifa ambazo ninazo za uhakika ni kwamba Paula Kajala atajifungua mwezi wa 5. Nashangaa kumuona akiwa na mtoto. Je, huyu mtoto ni wa kwake kweli? Lakini alichokiandika Paula Kajala hakimaanishi kwamba huyu mtoto ni wake. Lakini jambo pekee ambalo linaendelea kunishangaza ni baada tu ya mashabiki zake kumpongeza, wakati Paula Kajala yeye kwenye caption yake aliandika hivi: hakuna kama mama, akaweka emoji ya ua rose, hakuna kama mama. Je, alikuwa anamzungumzia mama yake au na yeye kwa sasa anaitwa mama? Lakini mashabiki mbalimbali wakaja akaandika maoni yao wakimpongeza kweli kweli, wengine wakidai ya kwamba mtoto sio wa Marioo, wengine wakisema hili, si unajua wabongo. Sasa huyu hapa yeye alikuja akaandika maoni yake kupitia ukurasa huu wa Paula Kajala akisema kwamba mtoto sio wa Marioo huyo. Oh, mtoto sio wa Marioo. Lakini huyu akaja akasema kwamba basi ni wa kwako kama sio wa Marioo, kisha akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ongera dia, umefanya maamuzi wakati sahihi sana. Mwenyezi Mungu akulinde wewe na akulindie hako kabebi, kapitwe mbali na macho ya husida. Unaambiwa kwamba Paula amefanya maamuzi wakati sahihi sana. Mwenyezi Mungu amlinde yeye, lakini pia amlindie mwanaye ili macho ya husda yapite mbali sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kikubwa ni kusema asante Mungu. Kikubwa ni kusema asante, asante Mwenyezi Mungu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hivi ni kweli Paula kamzalia Marioo? Akaweka emoji za kushangaa, mashallah. Hivi ni kweli Paula Kajala amemzalia Marioo? Akaweka emoji za kushangaa, mashallah, akamalizia kwa emoji za makopakopa. Lakini huyu aliweka emoji za makopakopa tu, lakini huyu akasema congratulations. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba haya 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 jamani, kumekucha, yale maneno ndo haya, iko hivi msanii do, hili ni tangazo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ushakuwa bibi sasa, acha kudanga. Hapa alikuwa anashauriwa mama yake na Paula Kajala, Kajala Masanja, sasa kwamba umeshakuwa bibi basi uache kudanga. Lakini ongera kipenzi changu, Mungu akukuzie vyema mtoto wako. Lakini huyu hapa akaja akasema babe, lakini huyu mtoto wa Omari kweli kweli yupo, sema kweli, ameamua kumzalia Marioo. Do, dakika ni swala la kupendeza kweli kweli. Ni kweli, lakini nilikupenda sana Paula katika moyo wangu. Nadhani inamuuma hii kitu, alitamani yeye ndo angezaliwa na Paula Kajala. Lakini hongera sana Pau. Hongera sana Paula wangu jamani. Oh, wewe Paula wewe, hongera sana. Mtoto huyu sijui ni wake. Make mama yake kuna interview ambayo alifanya siku za hivi karibuni, alidai picha ambazo ziliwahi kusambaa siku za nyuma, video Paula akionekana amebeba mtoto mdogo, alidai ya kwamba zilikuwa ni picha, video ile mtoto yule alikuwa ni mtoto wa mdogo wake, yani kwa hiyo alikuwa ni mtoto wa mama yake mdogo na Paula Kajala. So sio mtoto wa Paula Kajala, na alikanusha akidai ya kwamba Paula hana ujauzito wowote. Sasa alituacha njia panda, yaani kiujumla ametuacha njia panda. Na Paula siku hizi amekuwa haonekani, amekuwa haonekani kwenye mitandao ya kijamii. Hebu andika maoni yako hapo chini, unazungumza vipi kuhusiana na picha hiyo ambayo mashabiki mbalimbali wameamua kuandika maoni yao.